Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Itetee kweli itadumu, ijapokawia itashinda. Mwamba ni pekee pana raha, yaishapo tufani. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi.
Sababu ameinsist. 190. 190.
Yesu anasema, wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Aliondoa. Bwana, nimeona uwezo wako tu, waweza takasa mioyo michafu. Pale nawi wanae dhambi ilitiawa aliondoa. Sina kitu chema kudai neema, hivi nitafua mavazi kwa damu. Aliimba bei nawi wanae dhambi ilitiawa aliondoa. Ninaposimama juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu. Aliimba bei nawi wanae dhambi ilitiawa aliondoa.
Vijana wasiende warudi. Vijana wasiende. Vijana wasiende warudi. Mass inspiration.
Mbinguni. Na Wakristo wote watarukaruka kama ndama na wakiimba andamano kubwa siku hiyo kwenda mbinguni. Siku hiyo tutaruka tukipewa mabawa, nasi tutaishi nayo milele na milele. Siku hiyo tutaruka tukipewa mabawa, nasi tutaishi nao milele na milele. Watarukaruka kama ndama na wakiimba andamano kubwa siku hiyo kwenda mbinguni. Watarukaruka kama ndama na wakiimba andamano kubwa siku hiyo kwenda mbinguni. Andamano kubwa siku hiyo kwenda mbinguni. Andamano kubwa siku hiyo kwenda mbinguni.
Amen.
Neno yake tamu, pahali palipo heri niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu nakumbuka upendo na visani vyake kwangu vimenivuta moyo.
Unataka nipatie pasta hii?
Miguuni pake Yesu, hapa pahali bora pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko.
Pasta. Hii. Pasta.
Miguuni pake Yesu, hapa nafanya sala, kwake napewa uwezo, faraja na neema.
Alafu ile ina work bado. Nimesikia hapo mbele.
Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako, unitazame kwa pendo, nione uso wako. Nipe Bwana nia yake, ili
8 verse 7. 1 Samuel 8 verse 7 says, "And the Lord said unto Samuel, Hearken unto the voice of the people in all that they say unto thee, for they have not rejected thee, but they have rejected me, that I should not reign over them." 1 Samuel chapter 8 verse 7. And the Lord said unto Samuel, Hearken unto the voice of the people in all that they say unto thee, for they have not rejected thee, but they have rejected me, that I should not reign over them. May we pray. Our Father and our God who art in heaven, we come to you this evening and we thank you for enabling us see this day. We thank you for guiding us through this week. Father God, may we experience your love and may you experience your peace. So at the end of this revival week, we may be revived as we reflect in your service. As your servant is going to speak, may you speak through him. And may you give us a listening ear so that we may understand the word that comes from you. Be with us as we start to the end, for we pray, trust, and believe in Jesus' name.
Amen.
Asante sana. Kwa wakati huu ningependa kuita church choir kwa wimbo. Church choir.
Lolote mkono wako utapata, lifanye kwa nguvu zako zote, kwani uendako hakuna shauri, maarifa na kazi hakuna. Lolote mkono wako utapata, lifanye kwa nguvu zako zote, kwani uendako hakuna shauri, maarifa na kazi hakuna. Ikiwa leo ni siku yako, je, utalala upande gani? Na kushauri umchague tu Yesu ndiye ufufuo na uzima. Ikiwa leo ni siku yako, je, utalala upande gani? Na kushauri umchague tu Yesu ndiye ufufuo na uzima. Twashughulikia mambo ya dunia, magari, majumba twajenga, muda kitambo tu yote yatapita, tafuta ufalme wa mbingu. Twashughulikia mambo ya dunia, magari, majumba twajenga, muda kitambo tu yote yatapita, tafuta ufalme wa mbingu. Ikiwa leo ni siku yako, je, utalala upande gani? Na kushauri umchague tu Yesu ndiye ufufuo na uzima. Ikiwa leo ni siku yako, je, utalala upande gani? Na
Chague tu
Yesu ndiye ufufuo.
Ikiwa leo
ni siku yako, je, utalala upande gani? Na kushauri umchague tu Yesu ndiye ufufuo na uzima.
Huo wimbo mzuri sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani huo wimbo ni mzuri. Sasa nilikuwa nimechukua tu mic kwa ajili ya kuimbia hapo kawimbo. Sasa fundi mitambo leo niambie kama nitumie au niimbe vile vile kama kawaida ili tuende sawa sawa. Twende kama siku zote.
Kama siku zote.
Haya. Yesu ndiye ufufuo. Nani ametunga huo wimbo? Na nyingine. Nani ametunga wimbo huu? Mwalimu nani? Eh? Ah. Hongera bwana. Umetunga wimbo mzuri. Umetunga wimbo mzuri. Sasa hapa napata changamoto moja hapa. Inakataa kufunga bwana. Sasa nikisema nifunge kifungo, yani inakuwa ni comfortable. Sasa naruhusiwa kuachia koti ikakaa sawa sawa. Ni ya watu. Nikisema niendelee kukaa huku nitapasuka. Basi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Ebeneza. Nikisema Ebeneza mnasema tena Ebeneza. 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 Yeah, jana tuangalie Ebeneza kwa maana kwamba the stone of help. Na tukaangalia kusema hata sasa Bwana amefanya nini? Bwana hajatusaidia jana tu, hata leo amefanya nini? Hakutusaidia mwaka jana peke yake, hata leo ametusaidia. Ebeneza, the stone of help. Sasa leo kichwa cha somo kinasema refocus on the plan of God. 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 Tuombe. Baba mtakatifu na Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu siku ya leo tena umetuleta hapa tujifunze mpango wako juu yetu. Ninakusihi na kukuomba uwe pamoja nasi tangu tunapoanza hata mwisho. Katika jina la Yesu nimeomba, amina. Amen. Leo tunaangazia mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni nini? Mungu mwenyewe anapoongea na Samueli, Mungu analalamika. Analalamika kitu gani? Samueli sura ya 8 mstari wa 7, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 7, pale Mungu anasema, ndio fungu kuu tumesoma pale. Anasema Bwana akamwambia Samueli, isikize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalo kuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. That's the problem. Hapo ndio tatizo lilipo. Mungu analalamika, anasema Hawa watu hawajakukataa wewe Samueli, wamenikataa mimi. Ili weje? Anasema ili mimi Mungu nisiwe mfalme juu yao. Lakini mpango wa Mungu ni nini? Mpango wa Mungu anataka awe mfalme juu yao, ila watu wamemkataa asiwe mfalme juu yao. Kwa leo tutangazia the plan of God to reign over his people, over his creation. God want to reign over his creation. Huo ndio mpango wa Mungu, ni hivyo tu. Watu wakamwendea Yesu wakamwambia katika Luka 17:21 pale, wakamwambia Bwana, ufalme wa Mungu uko wapi? Hebu mmoja asome pale Luka 17 mstari 21 pale. Luka 17:21. 17:21 Luka. 11 11 Luka 17:21. Mmoja asome pale. Unaweza kuanzia hata mstari wa 20, alafu ndio twende pale 21. Unaweza pale 20. Luka apatiwe mic ili na ili ingie kule. Ehe.
Luke 17:21 says, "Neither shall they say, Lo here or lo there."
Yes. Aha. Hebu anzie 20. 17:20.
It says, and when he was demanded,
Mhm. Twende.
Sunday, and when he was demanded of the Pharisees when the kingdom of God should come, he answered them and said, "The kingdom of God cometh not with observation, neither shall they say, Lo here or lo there, for behold, the kingdom of God is within you.
Mhm. Ehe.
And he said unto the disciples,
Basi hapo tu. Ile andiko linasemaje? Ile andiko linasema, na alipoulizwa na Mafarisayo kwamba ufalme wa Mungu utakuja lini, hawa watu walikuwa wanataka kujua ufalme wa Mungu utakuja lini, na wanamwendea Yesu wanamuuliza, Bwana, ufalme wa Mungu utakuja lini? Anasema yeye Yesu akawajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala tazama hawatasema kwamba upo huku au upo kule. Kwa nini? Akasema kwa maana tazama, ufalme wa Mungu uko wapi? Uko ndani yenu. Mpango wa Mungu ni kukaa ndani ya viumbe wake. Mpango wa Mungu ni kukaa ndani yetu. That's the God's plan. That's the plan of God, is to reign in his creation. Na ukisoma katika kitabu kile cha Yohana sura ya 15 mstari wa 4, anasemaje? Anasema kama vile tawi lisivyoweza kuzaa lisipokuwa katika shina, kadhalika pia ninyi hamwezi kufanya lolote msipokuwa ndani yangu. Kwa hiyo anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, kwa sababu huo ndio mpango wa Mungu, kukaa ndani ya viumbe wake. Ni mpango wa Mungu kukaa ndani ya watu wake. Ni mpango wa Mungu kutawala kanisa lake. Ni mpango wa Mungu kutawala viumbe wake. Ili weje? Ili kuwe na amani. Ili weje? Ili ufalme wa Mungu ukae ndani yao. Huo ndio mpango wa Mungu. Sasa siku hii ya leo Samueli amekuwa mzee. Siku hii ya leo Samueli amechoka. Siku ya leo Samueli baada ya kuwa amefanya kazi muda mrefu, taifa limetulia, wale mataifa majirani wakawa tena hawaji kuwapiganisha vita Waisraeli. Taifa limetulia, watu wamekaa sawa. Lakini sikiliza, anasema Samueli akawachukua watoto wake akawaweka ili wawe waamuzi, judges, wawe waamuzi juu ya watu, akawapeleka mpaka kule Beersheba, wakakaa kule, wakawa wanaamua watu. Unfortunately, bahati mbaya iliyoje, watoto wa Samueli hawakwenda katika njia ya baba yao, kama vile baba yao ambavyo hakuliacha neno hata moja la Mungu lianguke chini. Watoto wa Samueli wakafanya kinyume chake. Wakafanyaje? Wao badala ya kulichukua neno la Mungu lisianguke chini, wao walichokifanya wakaliacha neno la Mungu likaanguka chini.
Wakachukua rushwa, wakapotosha hukumu, wakaonea wajane, wakaonea mayatima. Amri ya Mungu ilisema kupitia Musa kwamba usiache mjane akaonewa. Watoto wa Samueli wakawa wanaonea wajane. Amri ya Mungu ilisema usiache mayatima wakaonewa. Watoto wa Samueli wakachukua rushwa, zikawapofusha macho, wakapotosha hukumu, taifa likaingia katika shida, malalamiko yakawa mengi, dhambi ikatawala. Watu walipochoka wakamwendea Samueli, wakamwambia sasa Samueli, umekuwa mzee. Wakamwambia Samueli, umekuwa mzee. Kwa haya yanayoendelea, it is evident kwamba umekuwa mzee. It is a simple fact kwamba haya yanayoendelea, Samueli, umekuwa mzee, huwezi tena kuongoza. Na mimi nataka niwaambieni jameni, ni kwamba kila jambo lina wakati wake. Wewe kama umeweka katika kanisa la Mungu, tawala kwa kipindi, using'ang'anie katika madaraka. Kila jambo la wakati wake. Kuna wakati hauwezi tena kuongoza, acha, toka hapo, acha watu wengine waingie wenye uwezo. Hapo watu wanasema Samueli, umekuwa mzee. Lakini cha kushangaza leo wako wenye viti wa union, wako wenye viti wa division, wako wenye viti wa conference, wako wenye viti wa makanisa, wazee wa makanisa, wako wachungaji mitaani, wamezeeka, hawataki kuachia madaraka. Wamezeeka, hawataki kuachia madaraka. Kanisa linaangamia, kanisa linapata shida, vurugu zinatokea. Wao wamezeeka, hawataki kutoka madarakani. Wakati mwingine wanafanya kampeni, hata wanawarubuni wajumbe watakaowapigia kura, alimradi wabaki katika madaraka. Wewe mzee, toka madarakani, achia watu wengine waongoze kanisa, umezeeka. Yaani ni wachungaji, ni wazee, lakini hawataki kuachia madaraka. Kanisa linapotea, linaangamia, lakini hawataki kuachia madaraka. Wale wazee wanamwambia Samueli, umezeeka, umezeeka. Kwa nini tunajua umezeeka? Tunajua umezeeka kwa sababu you are no longer fit to lead the people. Na tunajuaje? Tunaona kabisa rushwa inaendelea katika jamii. Tunajuaje? Tunaona maendeleo hayatokei, watoto wako wanafanya yale ambayo yanakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Samueli, umezeeka. Yaani mimi cha kunishangaza, haiishi tu kanisani, inakwenda mpaka kule duniani. Wanasiasa ni wazee, hawataki kutoka madarakani. Ukienda hapa nchi ya jirani hapa, yaani tuna rais hapa, tuna rais hapa ametawala over 40 years, hataki kutoka. Mzee toka, umezeeka, toka, umezeeka. Nchi rushwa, shilingi imepoteza thamani, everything is going hohe wanasema, wazungu wanasema haywire, sijui haywire, sijui nini, ila Kiswahili tunasema hohe hai. Kila kitu kinaenda vibaya, lakini mzee ameng'ang'ania over 40 years. Why? Umezeeka. Barabara hazijengwi, hospitalini hakuna madawa, ukienda shuleni watoto hawasomi, ajira hakuna, uchumi umeporomoka, inflation is too high, lakini mzee upo umekatalia madarakani, toka. And to make it worse, hiyo inaenda mpaka tena makanisani sasa. Inaenda mpaka makanisani. Kuna wazee wa kanisa wa miaka yote. Yaani ukienda kwenye kanisa fulani ni mzee wa kanisa wa siku zote, hataki kutoka. Mkijaribu kusema jamani, mwaka huu tubadilishe angalau tupate kijana, tupate mawazo mapya, yaani kunakuwa na vita, kanisa linagawanyika, watu wanang'ang'ania madaraka, utafikiri kuna kitu gani pale? Toka madarakani, umezeeka. Nisije nikawa nasema mtu yuko hapa afu nikashangaa kesho asubuhi nimepewa nauli rudi Tanzania. Nisije nikawa nasema kumbe ndio yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kama uko hapa fumba tu macho. Fumba macho. Mara sasa mhubiri yeye anaongea tu. Kesho asubuhi naambia pastor, sasa tumeona tu urudi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wale wazee wanamwendea Samueli, wanamwambiaje? Wanamwambia Samueli, umefanya nini?
Umezeeka, watoto wako hawaendi katika njia yako. Samueli akasema so what? So what? Wakamwambia sisi, katika ule mstari wa 5, nenda pale katika mstari wa 5 pale. Nenda katika mstari wa 5. Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 5 pale. Nenda mstari wa 5. Ehe, let's go. Wakamwambiaje pale? Ehe, soma tu, soma twende.
The Bible says,
Ehe.
and said unto him, Behold, thou art old, and thy sons walk not in thy ways.
Ehe. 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 Ehe.
Now make us a king to judge us like all the nations.
Ah! Watamwambia Samueli, bwana wewe umefanya nini jamani?
Umezeeka,
Na watoto wako waende katika.
njia zako,
Sasa sisi tunataka tufanye nini?
utupe mfalme.
Kuwapatia mfalme. Mama White anasema that was not a problem. Narudia. Kuwapatia mfalme, Mama White anasema that was not a problem kwa sababu Bwana alikuwa ameshaliona hilo jambo linakuja mbele. Ngoja nikusomee hiyo nukuu hapa. Ngoja nikusomee hiyo nukuu hapa. Anasema hilo jambo, that was not a problem to God. That was not a problem. Anasema hivi. Anasema the government of Israel was administered in the name and by the authority of God. The work of Moses, of the seven elders, of the rulers and judges, was simply to enforce the laws that God had given. They had no authority to legislate for the nation. This was and continued to be the condition of Israel's existence as a nation. From age to age, men inspired by God were sent to instruct the people and to direct in the enforcement of the laws. Anasema the Lord. Ukisikia hilo neno wanasema the Lord kwa Kiebrania ndio neno linaloitwa Yahweh. The Lord, Yahweh. Sasa anasema the Lord foresaw that Israel would desire a king. I repeat, the Lord foresaw that Israel would desire a king, but he did not consent to a change in the principles upon which the state was founded. Si mmesikia hiyo kitu hiyo? The king was to be the vicegerent of the Most High. God was to be recognized as the head of the nation, and his law was to be enforced as the supreme law of the land. Kwa anasema Mungu alishaliona lile jambo linakuja kwamba hawa Waisraeli watataka mfalme juu yao, na Mungu hakuwa na shida na kuwa na mfalme juu yao, ila anasema Mungu hakuconsent the change of principles upon which the nation was founded. Si umeona pale? Kwa hiyo the critical case here, it is not a want of a king to reign over them. The case here ni kwamba huyo mfalme atakapokuja, je, ataendelea katika kusimamia misingi ambayo taifa lilijengwa juu yake? Sasa wale watu wakaongezea neno ambalo ndo lilileta tofauti kubwa sana, ambalo ndo Mungu alikuwa hataki, kwa sababu hilo neno ndo linabadilisha scenario yote. Maana wanasemaje pale? Pale wanasema utuwekee nani?
Mfalme.
Mfalme. Alafu wakaongezea kitu kibaya kabisa kinasema kama mataifa. Hebu rudie tena kusoma pale. Rudie tena kusoma pale. Hiyo ile sehemu ya mwisho pale. Anzia hapo kwa utuwekee, anzia hapo, tuwekee mfalme, anzia hapo.
Nasema hivi, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Basi tufanyie mfalme amue
Unasikia hapo? Unasikia hapo? Twende taratibu. Sehemu ya kwanza inasema utufanyie nini?
mfalme,
Mfalme. Mpaka hapo hakuna shida, right? Mpaka pale hakuna shida. Si Mungu mwenyewe amesema alishaliona lile jambo linakuja. Kwa mpaka pale hakuna nini? Hakuna shida. Shida inaanzia wapi? Malizia sasa.
tufanyie mfalme atuamue kama mataifa yote.
Ehe. That was the problem. Anasemaje? Anasema kama mataifa yote.
Tena hilo jambo walilisisitiza baada ya kuwa Samueli ameenda kwa Mungu, maana jambo hilo Samueli lilimchukiza. Samueli akaenda akamwomba Bwana ili apate kujua mapenzi ya Mungu ni yapi. Bwana akamwambia Samueli, hawa watu hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao. Baadaye Mungu akamwambia, lakini wewe nenda kawafanyie mfalme, kawafanyie mfalme, nenda kawafanyie mfalme, lakini uambie kawaida ya huyo mfalme jinsi itakavyokuwa. Samueli akaenda akawaambia wale watu. Alipoambia wale watu kwamba jamani, msifanye hivi, wale watu wakakataa. Njoo katika mstari wa 10 na njoo katika mstari pale wa 10 na sikiliza, watu wale watu wakakataa. Nenda mstari wa 19.
Inasema hivi:
Mstari wa 19 anasemaje?
Walakini hao watu wakakataa kuisikiliza sauti ya Samueli.
Samueli anaambia, jamani, msiasi, msimwache Bwana, acheni Bwana watawale, acheni Bwana awe juu yenu, acheni Bwana mapenzi yake yawe ndani yenu, acheni Bwana watawale. Wale watu, hilo fungu linasema wakafanya nini? Wakakataa. Endelea, wakakataa. Wakasemaje? Wakakataa kusikiliza sauti ya nani? Ya Samueli. Wakasema nini?
Wakasema, sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu.
Ndio, tunataka nini? Tunataka kuwa na mfalme juu yetu. That is not a problem. Lakini tatizo wanaliongezea hapa linapofuata. Nenda mstari wa 20.
Inasema hivi: ili sisi nasi tufanane na mataifa yote, tena ili mfalme wetu atuamue, tena atoke mbele yetu na kutupigia vita vyetu.
Ehe. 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 Kutupigania vita vyetu. Unaona? Kutupigia vita vyetu. Hili ndio tatizo. Tatizo la watu siku ya leo. Mnakumbuka pale mwanzoni tulijifunza jana, wakati hatari ilipokuwa imekuja, wale watu walimwambiaje Samueli? Walimwambia Samueli, usiache kufanya nini?
Tuombe.
Usiache kumfanya nini? Kumlilia Bwana. Usiache kutuombea. Samueli, hatari inakuja, ila wewe usiache kutoa sadaka kwa Bwana, usiache kutuombea. Samueli, usiache kutuombea. Lakini safari hii wamegeuka, hawataki tena kusikia neno la Bwana, hawataki tena kusikia mashauri ya Bwana, hawataki tena wamwambie Samueli tuombee kwa Bwana, hawataki kujua mapenzi ya Bwana. Wamegeuka. Mwanzoni walikuwa wanataka kujua mapenzi yake, sasa hivi wamegeuka, hawataki kujua mapenzi ya Bwana. Kwa nini? Wanasema tunataka kuwa kama mataifa mengine. Yaani hawa watu wanamkataa Bwana, sababu yake ni kwa sababu wanataka kuwa kama mataifa yote, wanataka kuwa kama watu wengine, na hili ndio tatizo. Hili ndio tatizo la watu wa Mungu Israeli. Wanamkataa Bwana, wanakataa mapenzi yake, hawataki kusikia chochote. Maana maandiko yanasema wale watu wakakataa kuisikia sauti ya Samueli. Kwa nini? Wanasema tunataka mfalme juu yetu, maana tunataka kuwa kama mataifa yote, tunataka kuwa kama watu wengine, tunataka kuwa kama Wafilisti, tunataka kuwa kama Wamoabi, tunataka kuwa kama Waedomi, tunataka kuwa kama watu wengine. Yaani nimegundua watu wengi wameangamia, wameharibikiwa, wameteseka kwa sababu ya tamaa ya kutaka kuwa kama watu wengine. Hawaridhiki na vile jinsi walivyo, wanataka kuwa kama watu wengine, hawaridhiki na vile jinsi walivyo. Waisraeli waliingia katika balaa kwa sababu walitaka kuwa kama watu wengine. And I want to warn you this evening, there is a very great danger of comparing ourselves with others. Ni hatari, ni hatari kubwa unapoanza kujilinganisha na watu wengine. Ni hatari kubwa unapoacha kuridhika jinsi ulivyo, unataka kuwa kama watu wengine. Kama watu wengine. Unataka kuwa kama watu wengine.
Leo wanawake wengi wameharibikiwa kwa sababu walitaka kuwa kama wanawake wengine. Wamevunja ndoa zao, hawajaridhika na waume zao. Wakati uko na mwanaume anakutunza, anakupatia pesa, anakupatia matunzo, anakupenda, lakini kwa vile unataka kuwa kama wanawake wengine, umeamua kumtesa baba wa watu, umeamua kumdharau mwanaume huyu ambaye alikutoa kwenu amekuleta hapa, kwa sababu ya tamaa yako ya kutaka kuwa kama wanawake wengine, tamaa ya kutaka kuwa kama wanawake ambao wanafanya maemezi, wanafanya matanuzi, wanafanya matumizi ya ghali, matumizi ya gharama. Kwa hiyo umemdharau huyu mwanaume, umemtesa huyu mwanaume kwa sababu unataka kuwa kama watu wengine. Leo makanisa yameharibikiwa sana kwa sababu yanataka kuwa kama makanisa mengine. Leo wanaume wametelekeza wake zao kwa sababu wanataka kuwa kama wanaume wengine, wanataka kuwa kama wanaume wanao wanawake wawili, watatu, wanne, watano, sita. Wameharibikiwa kwa sababu wanataka kuwa kama wanaume wengine. Leo mabinti, wewe rangi yako ni mweusi, lakini unataka kuwa kama wanawake wengine weupe. Kwa hiyo unachukua vipodozi, unaenda unaweka kwenye ngozi, unaungua, unapata kansa kwa sababu ya tamaa ya kutaka kuwa kama wanawake wengine. Kama hiyo haitoshi, wengi wameenda tena wamechukua sindano na madawa, wameenda wameweka kwenye makalio. Makalio yametanuka, yamekuwa kama yale maputo, yamekuwa makubwa hivi kama yamewekewa upepo, kwa sababu ya tamaa ya kutaka kuwa kama wanawake wengine. Kwa hiyo unatembea umekuwa kama, yani una ulemavu wa makalio, una ulemavu wa makalio kwa sababu ya kutaka kuwa kama wanawake wengine. That's the problem. That's the problem. Yaani mwanamke anatembea na ulemavu wa makalio kwa sababu ya tamaa ya kutaka kuwa kama watu wengine. Tamaa ya kutaka kuwa kama watu wengine. Ulikuwa na boyfriend kako kazuri, lakini kwa sababu ya tamaa ya kutaka kuwa kama wasichana wengine, umejikuta umeingia katika matatizo. Neno la Kiswahili nasema kudanga. Umeanza kudanga kwa sababu ya kutaka kuwa kama wasichana wengine. Unataka kufanya maemezi ya ghali. Tamaa ya kutaka kuwa kama watu wengine. Na hiyo haishii tu hapo. Hiyo haishii hapo tu. Haishii hapo. Wengine wamepata utajiri. Wamepata utajiri wa kichawi kwa sababu ya tamaa ya kutaka kuwa kama watu wengine. Nyumba zimeharibika kwa sababu ya tamaa ya kutaka kuwa kama watu wengine. Ndoa zimeharibika, zimevunjika kwa sababu ya tamaa ya kutaka kuwa kama watu wengine. Familia zimekuwa mbaya kwa sababu ya tamaa ya kutaka kuwa kama watu wengine. Wasichana wengi wameharibikiwa, wamekuwa na shida, wamekuwa na ujinga mwingi kwa sababu ya tamaa ya kutaka kuwa kama watu wengine. Hawataki mpango wa Mungu juu yao, hawataki Mungu awatawale, hawataki Mungu awaongoze. Wanataka kuwa kama watu wengine, wanataka kujitegemea. Nilikuwa nachunga mahali fulani. Nilikuwa nachunga mahali fulani. Nilikuwa nachunga mahali fulani. Sasa nyumba nilikuwa naishi, it was a two in one house. Two in one. Yaani upande huu ni apartment ya kwangu na upande huu tena apartment ya jirani yangu yule. Sijawahi kuona mtu mpole kama yule. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kuona mtu mpole kama yule. Yule bwana alikuwa mpole. Sitamtaja kwa jina hapa ili maana huenda labda mwingine online wanaweza kufuatilia lakini alikuwa jirani yangu. Mpole, akawa na mwanamke wake pale. Mwanamke wake pale. Sasa yule bwana hakuwa Msabato, ila mke wake alikuwa ni Msabato, tena Mjaluo. Wale Wajaluo weupe. Hey, unajua mara ya kwanza nilipokuja kuona Mjaluo mweupe nilishangaa. Nilikuwa najua Wajaluo ni weusi tu. Nikaja kugundua kumbe na Wajaluo weupe wapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule dada alikuwa Mjaluo na ndio Msabato. Ndio alikuwa Msabato. Sasa bwana yule dada akafanya uhuni, akafanya na ushirikina, akafanya mambo ya kichawi haya. Kwa hiyo ni kama alimloga yule mwanaume wake Ili yule mwanaume akainamishwa kichwa hivi. Kwa hiyo mwanamke akawa anatembea na wanaume wengine, lakini yule mwanaume yani hajali chochote. Kwa hiyo wanaume wale walikuwa wanamleta mpaka pale getini kwetu pale, yani pale mlangoni kwetu pale. Na gari pale wanambusu pale, anaingia ndani, afu yule bwana anamfungulia mlango, anambia mke wangu umerudi, karibu sana mke wangu. Hivyo yule bwana anapika, anafua nguo, anadeki, anafanya kazi zote. Yule mwanamke amenyosha miguu yuko hivi, akiamka asubuhi saa 4 anaondoka anaenda kwenye baa, anakunywa, anarudi amelewa. Yule bwana anampikia, anampa mayai na nini, yani hivyo. Anabeba mtoto mgongoni, anaenda kazini, yani hivyo. Lakini yule mwanamke yani anaishi maisha ya kumtesa yule baba. Mwanaume mpole namna ile, mpole, alafu anachapa kazi. Pesa zote ana control yule mwanamke. Mshahara ukitoka yule bwana hata shilingi 100 hapati. Yule mwanamke anachukua anakwenda kunywa pombe na marafiki zake. Unaonaje hiyo? Sasa na mimi ndo nikaa nimehamia pale nikiwa mchungaji. Siku moja watu wa kanisani kwao wale, yule mwanamke akiwa ameenda kulewa, wakaja kufanya maombi pale, maana dada zake na yule bwana, dada zake waliona yale mambo yakawachukiza, wakaona huyu bwana amerogwa, huyu lazima tumfungue kwa maombi. Wakaleta watu wakaenda kufanya maombi pale, na wachungaji wao wakaja pale nyumbani, makanisa haya wa Pentekoste wakafanya maombi pale, wakamlilia Mungu. Yule bwana kichwa kikafunguka. Wa! Sasa usiku wake, maana nyuma ya nyumba yetu kama hivi, nyuma kwa hivi ndio likuwepo kanisa. Unavuka barabara ndio lipo kanisa kule kwa nyuma, kanisa la Wasabato. Yule mwanamke alikuwa yuko pale na mtoto mgongoni, anafanya mapenzi hapo kanisani na mwanaume mwingine. Watu wakamuona. Kwa hiyo wakamfuata yule jirani yangu, wakaenda kumwambia twende tukakuoneshe, twende. Wakaenda wakampeleka, wakamwambia angalia pale. Sasa yule mwanamke aliporudi akajua anarudi kama kawaida, anajua mwanaume atarespond kama siku zote. Kumbe jamaa akili imeshafanya nini? Hapo kulikuwa na kivumbi na moto. Kulikuwa na kivumbi na moto. Jamaa akakataa kabisa ujinga wa namna hiyo, kwa sababu kwa akili ya kawaida ya mwanaume unakubaliji mambo ya namna ile? Kwa hiyo tukajua kabisa huyu bwana alikuwa amefungwa nini? Ufahamu. Yule mwanamke akasema, kwanza mimi sikupendi, sikutaki. Akaenda mahakamani, akaenda akaprocess divorce. Yeye ndo akampatia yule mwanaume divorce. Alafu akachukua vitu pale nyumbani, na mimi nilikuwa mmojawapo wale waliokuwa wanasomba vitu kutoka ndani, tunapandisha kwenye gari mwanamke yule aondoke navyo pale nyumbani siku ile. Kwa hiyo yule mwanamke akaondoka na vile nini? Na vile vitu. Huyu mwanaume akabaki, nyumba iko empty. Nyumba iko tupu, iko hivi. Yule mwanamke akaenda nyumbani kwao, akaenda kuanza maisha yake kule. Kwa mimi nikabaki na jirani yangu pale sasa, tukawa tunapiga story, wote ni mabacha, mimi sijaoa na yule sasa mwanamke amefanya nini? Kwa hiyo tunapiga story pale, tunalima bustani pale nje na nini na vitu kama hivyo. Tukirudi usiku tunakaa pale nje tunaongea na nini. Basi yule jamaa baadaye akaona mambo yamemshinda, akaamua aoe mwanamke mwingine. Akaenda akaoa mwanamke mmoja anaitwa mama fulani, simtaji kwa jina. Akamuoa mwanamke wa Kisukuma mweupe. Unajua Watanzania sisi tuna addiction ya wanawake weupe. Basi Watanzania wengi hasa wakanda ya Ziwa wakipata yani mwanamke mweupe kule anakuwa na thamani kubwa sana. Basi bwana akaoa yule mwanamke, wakapata mtoto wa kwanza pale. Mimi niko pale pale naona kila kinachoendelea, wako pale. Basi sasa siku moja yule mwanamke kule maisha yakawa magumu kule aliko, hakuna pesa ya pombe tena, hakuna tena pesa ya matanuzi tena, hakuna pesa ya nguo, hakuna nini, hakuna yani hivyo. Kumbuka huku kuna mwanamke mwingine tayari. Yule akaanza kurudisha majeshi, anataka kurudi pale nyumbani. Ilikuwa ni vita, ilikuwa ni vita. Na mimi naijua kwa sababu nilikuwepo, na mimi nilikuwa mmoja wapo wa wapambanaji. Ilikuwa ni vita, hujawahi kuona, hujawahi kuona. Ilikuwa ni vita ambayo matokeo yake yule mwanaume alikufa. Matokeo yake the man akafa. Ilikuwa ni vita sio ya kawaida. Alichofanya kwanza, cha kwanza yule mwanamke, cha kwanza alichofanya, alikuwa na mtoto mmoja, alikuwa amezaa mtoto mmoja.
Kwa cha kwanza alichofanya, akampaki yule mtoto na mashetani. Mashetani akampaki, alafu akasema bwana mtoto, kwa kuwa kwa sheria za Tanzania mtoto akifikisha miaka 7 baba anaweza akakaa naye, kwa sababu chini ya miaka 7 kwa sheria za Tanzania baba huruhusiwi kukaa na mtoto, anakaa na mama. Sasa yule mtoto anasema kwa sababu afikishe miaka 7 baba anaweza kaa naye, kwa anasema mimi nimemrudisha kwa baba yake. Jamaa akaona sio kesi, si mwanangu bwana amerudi. Kwa hiyo akaja kukaa pale sasa na yule mama mwingine. Ilikuwa ni balaa. Yule mtoto ana nguvu ambazo sio za kawaida. Ana nguvu sio za kawaida. Yule mtoto akikuangalia hivi kichwa kinauma. Yule mtoto ana uwezo wa kupasua hicho kioo cha gari hivi kikashuka. Yule mtoto anatoka anaenda kulala nje usiku saa 8, anatoka ndani anaenda kulala nje usiku. Mule ndani pakawa balaa. Ikawa kila siku ni mashetani, kila siku ni mashetani. Na mimi sasa ndo mchungaji na niko hapo jirani. Kwa hiyo wakati mwingine wanakaa ndani tu, oxygen inaisha, inabidi watoke nje, ndani hakuna hewa. Yaani kulikuwa na balaa, vita ambayo hujawahi kuiona. Siku moja yule mwanamke amelala kitandani hivi, mguu ukavunjika pa kitandani, mguu wewe umelala hivi mguu unavunjika hapa, yani unavunjika pa, akavunjika mguu, ikabidi aende kwao. Sasa alipondoka kwenda kwao, yule dada akatua sasa. Yaani kana kwamba wana antena. Wana antena wanajua kwamba ameshaondoka sasa, akaja pale. Varangati likaanza, tukaenda mahakamani. Tulipofika kule mahakamani mimi nikamtolea uvivu, nikamwambia kwanza wewe ni mchawi. Pale pale mahakamani. Bahati nzuri tukapata hakimu mlokole. Hiyo sasa ikawa safi kabisa. Hakimu, ninaposema hakimu mlokole mnaelewa maana yake? Mlokole ni hawa watu wa Pentecostals, hawa. Wale born again wale. Mnaelewa hivyo nikisema hivyo mnaelewa? Wale ambao shakarabaka nini nini wale. Wale wa namna hiyo. Ndio tukapata hakimu wa hivyo. Sasa akakutana mchungaji na mimi tena mpambanaji msabato. Sasa tunashughulikia mchawi mmoja. Yaani nakwambia hiyo ilikuwa ni vita ya hatari. Mimi na hakimu, alafu yule mchawi na kundi lake. Ilikuwa tamu sana hiyo. Basi pale mahakamani sasa na mimi naambia kwanza wewe ni mchawi, nikamchana pale live pale, nikamwambia na maombi mengi na nini. Nikamwambia mwache kijana watu, ulimwacha yeye mwenyewe, ameoa mwanamke mwingine, mwache endelee na maisha yake. Anasema wewe mchungaji kitu gani na nini? Basi baadaye sasa tukaenda kwenye maombi na yule hakimu na yule bwana, tukaenda kwenye maombi na nini, yule mwanamke akapona mguu akarudi. Aliporudi pale basi vurugu mechi ikaanza tena. Yule dada anataka kurudi kwa mume wake ambaye alishampa divorce, na hapa kuna mwanamke mwingine yupo tena ambaye sasa ni mlemavu wa mguu. Muda si muda yule kaka akaanza kuugua. Akaanza kuugua, akaanza kukonda tu, akaanza kukonda. Tukampeleka hospitali. Usiku ule mimi nikalala naye pale hospitali. Wakapasua tumbo, wakafikiri labda kuna shida tumboni, lakini wakalipoangalia wakakuta hamna shida yoyote, wakafunika. Amekaa kidogo akaendelea kupungua, akakonda. Akaendelea kushuka uzito, akashuka uzito, akashuka uzito, wakampeleka Bugando. Siku moja akawa analia, anasema ananyigwa hapa shingoni. Akamwambia mke wake, nenda kachukue kadi, nenda benki kachukue kiasi fulani, nenda katoe zaka. Yule mwanamke akaenda. Wakati anarudi akakuta mwanaume wake yule anapambana, dakika za mwisho akafa. Anamuona hivi. Tukaenda msibani, tukampeleka yule bwana, tukaenda tukamzika kule. Pale msibani yule watu wote walimtenga yule dada. Basi story ikawa imeishia pale. Yule dada akaenda na mtoto wake, huyu naye akaenda na mtoto wake akarudi kwao, huyu bwana akaenda kaburini. Story ikaishia hapo. Na mimi nikaja nikahama upande huo, nikaja nikaenda tena nikachunga mahali pengine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba ulikuwa na mume wako mzuri, anakutunza, anakuvalisha, anakupenda, anakuita mke wangu, wakati mwingine anakuita baby, wakati mwingine anakuosha, lakini huridhiki na huyo mwanaume aliyepo. Kwa akili yako unafikiri kuna mwanaume mwingine bora kuliko huyo. Yaani kwa akili yako unafikiri you deserve much better than that. Kwa hiyo unamsumbua huyo aliyepo, Unakwenda kwa hawa wengine wanaokudanganya, unamsumbua huyu, unamsumbua baba wa watu, wakati ulikubali wewe mwenyewe kuolewa nao in the first place. Ulikubali mwenyewe. Umevunja ndoa yako, unakwenda kule nje ukifikiria kwamba kule wanakupenda. Nataka nikwambie, siku utakapoachika, siku utakapoondoka hapo kwenye hiyo ndoa, hakuna hakuna utakachokipata kule nje kizuri zaidi kuliko hiki ambacho kwa unapata hapa. Hakuna, hakuna, hakuna. I tell you, hakuna. Mimi nimeona wengi, nimeona wanawake wengi waliovunja. Ndio kama huyo dada. Huyo dada alikuwa na mwanaume, yule jamaa alikuwa mpole, hajui kupigana, hajui kuongea, yaani ni mpole, anamfanyia kila kitu, kila kitu anafanya. Lakini yule dada akamdharau yule mwanaume mpaka akamuua, mpaka akamuua. Sasa yuko huko ana maisha ya ajabu hujawahi kuona, maisha ya kijinga, maisha ya hovyo, kwa sababu alifikiri kwamba she deserve much better than her husband. Alifikiri kwamba kuna mwanaume mwingine mzuri zaidi kuliko huyo. Hakuna, hakuna mwanaume mzuri zaidi kuliko huyo uliye naye hapo, hakuna. Hapo najua wanawake hamsemi amina. Najua hapo hamsemi amina. The same applies to men. Unaweza ukafikiri kwamba kuna mwanamke mwingine yuko pale mzuri zaidi, yani you deserve much better kuliko huyo aliyeko hapo. No, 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 no. Yaani umeshaoa pale, inabidi tu pambane na hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaoa, pambana. Mwambie jirani yako hapo, pambana na hali yako. Pambana na hali yako. Pambana na hali yako. Usifikiri kwamba kuna mwingine mzuri zaidi anakuja. No, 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 no. Hapana. Huyo wa kwako anaweza kawa sio mzuri sana wa sura. Yawezekana hana ulemavu wa makalio. Yawezekana. Lakini yawezekana ana strength zingine ambazo ni nzuri zaidi. Unaweza ukapata mwenye ulemavu wa makalio alafu ana balaa akakutesa. Ni kweli anaweza kuwa na uzuri wa sura, lakini ana tabia mbaya. Na mimi nataka niwaambie, mimi nimehakikisha. Jamani, Magufuli alikuwa anasema nimehakikisha wahenga walivyosema, mwanamke sio sura, mwanamke ni tabia. Hilo nimelihakikisha. Hilo nimelihakikisha. Hapo hauwezi kunidanganya tena. Mwanamke ni nini jamani? Na sio nini? Na mwanaume ni hivyo hivyo. Mwanaume ni hivyo hivyo. Mwanaume pia ni tabia. Sio urefu kama mimi hivi. Wanawake wengi wana addiction na wanaume warefu. I tell you, urefu sio kigezo cha uzuri wa ndoa. Urefu. Unaweza kupata mwanaume mrefu kama mimi ukapata balaa. Mimi nakwambia. Sasa wengi wameharibikiwa kwa sababu ya tamaa na kiu ya kutaka kuwa kama watu wengine. Kwa hiyo makanisa yameharibika kwa sababu ya kutaka kuwa kama watu wengine. Unakuta huko kanisani kwaya imeharibika kwa sababu hiyo kwaya inataka ifanane na kwaya nyingine. Preserve your identity. Achana na hiyo kiu ya kutaka kuwa kama watu wengine. Kwa mfano kama hapa nyie KNH, preserve your identity. Bakini hivyo hivyo. Msitaki kuwa kama watu wengine kwa sababu hamjui wale watu wengine wamefikaje hapo walipofika. Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi wale watu wakamwambia, sisi tunataka tu kama watu wengine. Samueli akajibu nini? Nenda mstari wa 6 pale. Samueli akajibu nini? Nenda mstari wa 6.
Mstari wa 6 inasema hivi: lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana.
Samueli Hakujua afanye nini. Hakuwa na hakika kwamba hawa watu wanataka mfalme na Samueli anataka Mungu aendelee kutawala juu yao. Sasa akafanyaje? Anasema Samueli akamuomba Bwana. Samueli alipokuwa hana uhakika nini afanye, alikwenda kumuomba Bwana. Nataka nikutangazie jioni ya leo, ukiwa hauna uhakika na jambo, ukiwa hauna ujuzi, hauna maarifa ya nini ufanye, jambo limekuja, tatizo limekuja, limekuchanganya, haujui ufanye nini. Anasema Samueli akamuomba Bwana. Nenda kamuombe Bwana kila saa itakapokuwa tatizo limekuja, hujui nini cha kufanya, nenda kamuombe Bwana. Nasema hivi, taka kujua mapenzi ya Mungu katika maombi. Taka kujua neno la Mungu katika maombi. Taka kujua nini Mungu anasema katika maombi. Utakapokuwa umekuwa na wakati ambao haujui nini cha kufanya, haujui mapenzi ya Mungu ni kitu gani, hapo umetatanika, hujui cha kufanya, nenda katika maombi, taka kujua mapenzi ya Mungu. Wengi wameshindwa kujua mapenzi ya Mungu kwa sababu hawakuomba. Hawakuomba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa andiko linasema hivi, Mungu akamwambia, nenda mstari wa 7 sasa, mbona fungu kuu tunapoenda mwisho.
Nasema hivi, Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
Ehe. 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 Mhm. Ehe. Ehe. Ah. Yaani jamani, mmesikia hilo neno hilo? Jamani, mmesikia neno hilo? Amesema kwamba hawajakukataa nani?
Samueli
Wewe. Ila wamenikataa nisiwe mfalme.
juu yao.
Sasa bwana, sikiliza. Ellen White ana comment hivi. Ellen White ana comment hivi, anasema, "And the Lord said unto Samuel, hearken unto the voice of the people in all that they say unto thee. For they have not rejected thee, but they have rejected me, that I should not reign over them, according to all the works which they have done since the day that I brought them up out of Egypt, even unto this day, wherewith they have forsaken me and served other gods, so do they also unto thee." Okay? Hapo sio na shida napo. Sikiliza sasa panapofuata. Listen to this following part. Anasema the prophet was reproved for grieving unto the conduct of the people towards himself as an individual. They had not manifested disrespect for him, but for the authority of God, who had appointed the rulers of his people. Those who despise and reject the faithful servant of God show contempt not merely for the man, but for the master who sent him. It is God's word, his reproofs and counsel that are set at naught. It is his authority that is rejected. Narudia kasehemu fulani hapo, nataka ukasikilize vizuri. Anasema those who despise, narudia, those who despise and reject the faithful servant of God show contempt not merely for the man but for the master who sent him. White anasema wale watu wanaowadharau, despise, wanaowadharau na kuwakataa watumishi waaminifu wa Mungu, si tu kwamba wanamkataa huyo mwanadamu aliyetumwa, lakini wanamkataa the master, Yaani Mungu wanamkataa Mungu mwenyewe aliyemtuma. Sasa ili twende kwenye uelewa wote wa pamoja, nataka nisome na nukuu nyingine kwa pamoja na hii tuiunganishe, alafu usikie jinsi inavyokuwa. Kwenye kitabu hiki cha Patriarchs and Prophets, sura ya 43, sura ya 43 pale, sura ya 43 pale, sura ya 43 inaitwa The Death of Moses. Sura ya 43 inaitwa The Death of Moses. Sasa anasema hivi, sikiliza kwa makini, anasema hivi, The Death of Moses, hiyo ni kurasa 470, paragraph ya pili, ukurasa 470, 470, paragraph 2. Anasema hivi, the removal of their beloved leader would be a far stronger rebuke to Israel than any which they could have received had his life and mission been continued. God would lead them to feel that they were not to make the life of their future leader as trying as they had made that of Moses. Sikiliza haka kasehemu sasa kana kufuata. Hapo ndo weka masikio yako vizuri kabisa usikie hapo. Anasema hivi, God, sikiliza, God speaks to his people in blessings bestowed, and when these are not appreciated, he speaks to them in blessings removed. Oh, yo, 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 yo. Anasema God speaks to his people in blessings bestowed. Mungu huzungumza na watu wake kwa mibaraka iliyotolewa. And when these are not appreciated, na hii mibaraka inapokuwa haijapokewa kwa shukurani, he speaks to them in blessings removed, huzungumza nao kwa mibaraka iliyoondolewa. Mungu alizungumza na Israeli kwa kuwapatia Musa, lakini Waisraeli hawakuwa na shukurani. Waisraeli hawakuwa na asante. Waisraeli hawakuwa na moyo wa kupokea ule mbaraka wa kiongozi Musa kwa shukurani. Sasa anasema kwa sababu ule mbaraka wa Musa haukupokelewa kwa shukurani, anasema Mungu aliongea nao kwa kumuondoa. Kwa hiyo mibaraka inapotolewa ni kwa sababu Mungu huwa anataka kuzungumza na sisi kwa mibaraka hiyo. Lakini ile mibaraka inapokuwa imetolewa na wewe hauoni chochote, haushukuru kwa chochote kwa mibaraka iliyotolewa, anasema Mungu huwa anazungumza na wewe kwa mibaraka iliyoondolewa. Yaani maana yake unajua ni nini? Maana yake ni kwamba Mungu amekupatia huyo mwanaume ni mbaraka. Kwa hiyo Mungu anazungumza na wewe kwa mbaraka wa huyo mume. Mungu anakuambia kwamba mimi ni Mungu mwema. Mungu anatangaza wema wake kwa huyo mwanaume aliyekupatia. Lakini bahati mbaya, maskini ya Mungu, jinsi ulivyo mwenyewe sasa, yaani hauna shukurani kwa huyo mwanaume uliyepewa. Sasa anasema kwa kuwa haushukuru kwa ajili ya huyo mwanaume uliyepewa, Mungu atazungumza na wewe kwa kumuondoa huyo mwanaume ili uweze kuona jinsi ilivyo, ili uweze kuona tofauti. Mungu amekupatia huyo mwanamke. Sasa jinsi ulivyo maskini ya Mungu, hata haupokei kwa shukurani ule mbaraka. Sasa Mungu anasema hivi, kwa kuwa haupokei ule mbaraka ambao Mungu amekupatia, haupokei kwa shukurani, anasema Mungu ataongea na wewe kwa kuuondoa ule mbaraka, atautoa pap. Akishautoa pale, anasema sasa ndipo utajifunza kujua kwamba Mungu ni mwema kwa sababu ameiondoa baraka aliyokupatia. Mungu amekupatia watoto lakini haujapokea watoto kwa shukurani. Haujapokea, kila saa unalalamika, kila saa unalalamika, wakati wako watu wengi ambao hawajapewa watoto, wako watu wengi ambao wanatamani wangepata hata mmoja tu. Wewe haupokei hiyo mibaraka kwa shukurani. Anasema Mungu anaweza akawaondoa wale watoto akawatoa katika maisha yako ili uweze kujifunza wema wa Mungu, kwa sababu ametoa baraka ambayo wewe haukuipokea kwa shukurani. Mungu amekupatia kazi, unalalamika muda wote, unaona kama vile kuna kazi nyingine ambayo inakufaa zaidi kuliko hiyo, na unadharau watu wote. Nataka nikwambie hiyo kazi Mungu anaweza akaiondoa ili uweze kuona wema wake alipokuwa amekupatia hiyo kazi.
Mungu amekupatia afya, lakini unalalamika muda wote, unalalamika muda wote, hauna shukurani na afya ambayo Mungu amekupatia. Mungu amekupatia miguu miwili, Mungu amekupatia macho mawili, Mungu amekupatia tumbo zuri linalofanya kazi vizuri, Mungu amekupatia kila kitu kizuri kinafanya kazi vizuri, unatembea. Wako wengine ambao hata miguu kama hii hawana, wako watu wengine ambao hata macho kama hayo hawana, wengine mikono kama hiyo hawana, wengine hata midomo hii ya kuzungumza kama hivi hawana. Sasa unapokuwa hujapokea maisha hayo na afya hiyo kwa shukurani, Mungu anasema anaweza akaondoa hayo macho, anaweza akaondoa hiyo miguu, anaweza akaondoa hiyo mikono, anaweza akaondoa hiyo afya, ili uweze kuappreciate upendo na wema wa Mungu katika maisha yako. Kwa maneno mengine, tunachojifunza hapa ni kwamba tunajifunza mpango wa Mungu. Tumesema refocus on God's plan. The plan of God is to reign over you. The God's plan is to reign over your family. The God's plan is to reign over your husband and your wife. The God's plan is to reign in your home. The God's plan is to reign in this church. God wants to reign in this church. But when you are not thankful to what God has bestowed unto you, then he will speak to you by the blessing removed. Mzee Wonda, are we together? He may speak to you by the blessing what? Removed. Lakini he cannot do that until and only when you are not thankful and appreciating. Kwa maneno mengine tumefundishwa sehemu nyingine ya mpango wa Mungu ni sisi kuwa watu wa shukurani. Narudia. Kwa maneno mengine tumefundishwa mpango wa Mungu ni sisi kuwa watu wa shukurani. Bado kuna mtu mmoja hajasikia. Nasema hivi, kwa maneno mengine tumefundishwa sisi tuwe watu wa shukurani. Shukurani. Mungu anasemaje? Anasema shukuruni kwa kila. Wewe haushukuru, unalalamika muda wote. Basi nisije nikasema maneno mengi sana mkanipandisha basi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo Mungu anasema katika kitabu cha Yeremia 29:11, anasema kwa maana mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo mema, kuwapatia ninyi amani. Mpango wa Mungu anawazia ninyi mema, kuwapatia amani katika siku zenu zijazo. Hawa walimkataa Mungu asiwe mfalme juu yao. Lakini jioni ya leo nani anasema mimi natamani Mungu awe mfalme juu yangu? Natamani Mungu kwenye mpango wake. We are focusing on the plan of God. Kwa hiyo unasema natamani Mungu mpango wake awe mfalme juu yangu kama Mungu anavyotaka. Maana Mungu anasema wamenikataa nisiwe mfalme juu yao. Lakini nani ambaye anasema mimi Bwana ninataka uwe mfalme juu yangu? Tawala maisha yangu, tawala familia yangu, tawala watoto wangu. Bwana uwe mfalme juu yangu, niongoze. Bwana tawala moyo wangu. Bwana tawala midomo yangu ndio nijue kitu cha kusema. Bwana tawala fikra zangu ndio nijue kitu cha kufikiri. Bwana tawala maisha yangu. Bwana tawala. Mtu anasema Bwana tawala. Bwana tawala kila eneo la maisha yangu, katika kazi. Bwana tawala. Bwana tawala. Unasema Bwana tawala kila mahali. Bwana tawala nyumbani kwangu, tawala kila mahali, shambani kwangu, napokwenda, napoingia, napotoka. Bwana tawala, tawala kila area ya maisha yangu. Bwana tawala, usiniache kabisa. Wale Waisraeli walimkataa Bwana asiwe mfalme juu yao, lakini jioni ya leo Mungu anatoa wito, anasema ninataka kutawala kwenye kanisa hili la KNH. Na wewe unasema Mungu ninakuruhusu, tawala. Tawala. Ambaye anasema namna hiyo asimame sasa tunapokwenda kuomba jioni ya leo. The plan of God is to reign over this church, is to reign over your family, is to reign over your business, is to reign over every area of your life. God wants to reign. God wants to reign. Na wewe unasema Bwana Mungu tawala. Bwana tawala. Unasema Bwana mimi sitaki kabisa uniache. Bwana tawala. Bwana tawala. Unasema Bwana tawala. Unajua Samueli akawaambia nini? Samueli akawaambia iko siku mtalia.
Hebu Jobu soma pale lile fungu. Soma lile fungu. Samueli akawaambia iko siku mtalia. Fungu la 18. 1 Samuel 8:18.
8:18
Samuel akawaambia iko siku mtalia, mtalia. Ehe.
inasema hivi: nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyemchagua,
Naam. Anasema nanyi mtalia, mtalia, mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia. Sio kwamba Mungu nimewachagulia mimi, anasema ni ninyi mmefanya nini? Mmejichagulia. Endelea.
Bwana asiwajibu siku ile.
Bwana asifanye nini?
Asiwajibu siku ile.
Jamani, Bwana asifanye nini?
Asiwajibu siku ile.
Ukikataa Bwana asitawale katika maisha yako, kwa sababu umejichagulia maisha yako mwenyewe. Hakuna mtu anakuambia kitu ukaelewa. Hakuna mchungaji anahubiri ukasikia. Hakuna nabii anasema ukaelewa. Hakuna neno la Mungu linasomwa ukakubali. Wewe unabisha, unakataa Bwana asitawale. Anasema iko siku utalia na Bwana hatasikia. Hatasikia. Tunakwambia jamani, kaa huyo huyo mwanaume amekuoa, kaa hapo. Tunakwambia Bwana, wewe kaa hapo, huyo mwanamke ameoa, kaa hapo. Tunakwambia Bwana, wewe imani hiyo, kaa kwenye kanisa hilo hapo. Unahangaika hangaika na manabii wa uongo, unahangaika hangaika na waganga wa kienyeji, mara unakwenda kuchanjwa chanjwa na kupigiwa ramli, unahangaika hangaika hivi, unahangaika hangaika, akili yako inahangaika hangaika, unahangaika kwenda kufanya artificial surgery, unahangaika hangaika, hauliziki na mwili wako, utapata kansa na Bwana hatakusikia. Unasema oh, mimi na stress kwa nakunywa pombe, na stress, mimi na stress nakunywa pombe. Utakunywa pombe ndio, lakini siku itakapokuletea madhara Bwana hatakusikia. Unavuta sigara, unasema mimi navuta sigara siwezi kuacha na nini. Watu wanakuambia njoo kanisani basi, njoo kanisani, jiunge na kanisa la Mungu, fanya ibada, njoo katika maombi. Unasema mimi siwezi kwenda kanisani, hilo kanisa linaombea sana. Sikiliza, iko siku utapata matatizo na Bwana hatakusikia. Anasema siku hiyo utalia ukiwa kwenye kitanda chako ambacho ni cha hospitalini, kansa imekushika na Bwana hatakusikia. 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 Wako watu wengine tunawaambia jamani, mcheni Bwana, mcheni Bwana, ila kwa sababu sasa wakati huo, wanajiona ni wazima, wanajiona wanaweza kutembea, wanajiona wana afya njema. Tunawaambia jamani, mcheni Bwana. Wanasema Bwana ni kitu gani? Nataka nikwambie, iko siku tatizo litakapotokea utajua Bwana ni kitu gani. Maana anasema utalia na hatasikia. Kwa jioni ya leo, wale wanaosema Bwana sisi hatutaki utuache, tunataka utawale, tunataka Bwana utusikie, si tu siku hiyo atakapokuja, tunataka utusikie kuanzia leo. You just walk, march forward, come forward, njoo, njoo, njoo tuombe. Unasema Bwana, mimi nataka uendelee kunisikia, tawala katika maisha yangu. March forward, come and we pray. March forward, come and we pray. March forward. March forward. March forward. March forward. Hivi ule wimbo unasemaje? Ni wako Bwana ninasi. Ndio unaimba hivyo. Unaposema nami. Tuimbe. Ni wako Bwana ninasikia, unaposema nami, lakini kweli nataka kwako nizidi kusogea. Bwana vuta, Bwana vuta, nije nisogee sana kwako mtini. Bwana vuta, nije nisogee Bwana vuta tena. Bwana vuta, nije nisogee sana kwako mtini. Bwana vuta, nije nisogee kwa damu ya thamani. Baba yetu mtakatifu na Mungu wa mbinguni, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji na vyote vilivyomo, wewe Mungu mkuu uliyetukuka katika enzi na mamlaka, heshima na utukufu ni vyako Bwana. Jioni ya leo sisi tumesikia sauti yako, naam, kusanyiko lote hili tumesikia sauti yako Bwana ukisema nasi, na tunakusihi kwa namna pekee Bwana utuvute kwako kwa damu ya thamani. Bwana, tuvute tusogee karibu katika mti wako mahali ulipoangikwa, maana hapo msalabani, hapo ukombozi wetu ulipatikana, nasi Bwana tutavumilia hapo msalabani kwa sababu ukombozi ulipatikana mahali pale. Sasa Bwana, kwa imani watoto wako wote hawa wametembea, wanasema Bwana tawala maisha yao, wanasema Bwana tawala familia zao, wanasema Bwana tawala waume na wake zao, wanasema Bwana tawala watoto wao, Bwana tawala biashara zao, wanasema Bwana tawala akili na mawazo yao, tawala hata midomo yao, tawala hata miguu yao, isiwe na haraka katika kutenda dhambi, tawala. Wanasema Bwana tawala. Na kwa sababu Bwana amekukaribisha, akiwa mmoja wetu hapa, shetani yuko ndani yake. Bwana, kwa sababu unaingia kutawala, shetani na akimbie sasa. Bwana, kwa kuwa unashuka sasa, unaingia ndani ya kila mmoja hapa, unaingia ndani ya kila mwanamke hapa, unaingia ndani ya kila mwanaume hapa na watoto, unaingia ndani ya kila nafsi iliyoko mahali hapa. Akiwa yuko mtu ambaye shetani anatawala maisha yake, shetani anatawala akili zake, shetani anatawala familia yake, shetani anatawala mume wake, Bwana, shetani akimbie tangu sasa, shetani akimbie tangu leo, shetani akimbie tangu sasa, maana Bwana unatawala, maana Bwana unashuka. Bwana tawala watoto wako, maana unashuka sasa. Shetani na akimbie, shetani akimbie, shetani akimbie Bwana, maana unatawala, maana unatawala. Kwa hivyo Bwana, watoto wako wamekunyoshea mikono, wanasema Bwana, tunakupokea, tawala, tawala maisha yetu. Upendo wa Mungu Baba na neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu nimeomba, amina. Sasa tutasoma Zaburi 20 pale, utakuwa unaitikia mahali nitakapokuwa nasimama. Bwana akujibu siku ya dhiki. Sema amina. Jina la Mungu wa Yakobo na likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Bwana azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Bwana akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tushangilie wokovu wako. Kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu. Tunaenda mwisho, tuseme amen kwa sauti kubwa. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Bwana awabariki sana. Basi tunaweza kurudi katika sehemu zetu tulipokuwa tumeketi. Asante sana. Na hii nyingine hii. Hii hapa, hii nyingine, hii hapa nyingine.
Kwaya kwa
Nyimbo mbili za kumaliza mkutano. Kwaya.
Warudie pale kawimbo kale.
Gani?
Waimbe mmoja alafu ule walioimba awali pale ndio waimbe wa pili.
Oh, ule tulimba.
Wimbo tu wa pili.
Ni open.
Asante Baba Mungu kwa kitabu chako, Biblia ni takatifu. Tumaini letu katika safari hii yatuongoza salama. Asante Baba Mungu kwa kitabu chako, Biblia ni takatifu. Tumaini letu katika safari hii yatuongoza salama. Tusomeni, tuombeni, tafuteni tumaini, Biblia neno nzuri, Bwana anena nasi. Tusomeni, tuombeni, tafuteni tumaini, Biblia neno nzuri, Bwana anena nasi. Ni mwangaza katika giza la maisha, ni dawa kwa wanaougua, ni tumaini kwa wale waliofiwa, ni sauti ya upole. Ni mwangaza katika giza la maisha, ni dawa kwa wanaougua, ni tumaini kwa wale waliofiwa, ni sauti ya upole. Tusomeni, tuombeni, tafuteni tumaini, Biblia neno nzuri, Bwana anena nasi. Tusomeni, tuombeni, tafuteni Lolote mkono wako utapata, lifanye kwa nguvu zako zote, kwani uendako hakuna shauri, maarifa na kazi hakuna. Lolote mkono wako utapata, lifanye kwa nguvu zako zote, kwani uendako hakuna shauri, maarifa na kazi hakuna. Ikiwa leo ni siku yako, je, utalala upande gani? Na kushauri umchague tu Yesu ndiye ufufuo na uzima. Ikiwa leo ni siku yako, je, utalala upande gani? Na kushauri umchague tu Yesu ndiye ufufuo na uzima. Twashughulikia mambo ya dunia, magari, majumba twajenga, muda kitambo tu yote yatapita, tafuta ufalme wa mbingu. Twashughulikia mambo ya dunia, magari, majumba twajenga, muda kitambo tu yote yatapita, tafuta ufalme wa mbingu.
Je, mwenzangu,
Ikiwa leo ni siku yako, je, utalala upande gani? Na kushauri umchague tu Yesu ndiye ufufuo na uzima. Ikiwa leo ni siku yako, je, utalala upande gani? Na kushauri umchague tu Yesu ndiye ufufuo na uzima. Ikiwa leo ni siku yako, je, utalala upande gani? Na kushauri umchague tu Yesu ndiye ufufuo. Ikiwa leo ni siku yako, je, utalala upande gani? Na kushauri umchague tu Yesu ndiye ufufuo. Ikiwa leo ni siku yako, je, utalala upande gani? Na kushauri umchague tu Yesu ndiye ufufuo na uzima.
Tunaambiaje kwaya? Kesho kutakuwa na nyimbo na neno kwa wimbo hapa. So tunakaribisha wote. Tunakaribisha wote. Tutakuwa na wageni. So naomba wageni wasitutangulie. So wakati huu tunamaliza mkutano wetu siku ya leo ili we go for our evening visitation. So ambassadors leader, make sure that ambassadors wamekuja hapa mapema, kwa sababu wakuja wapange hizi viti. Viti ziko hapo nyuma zinastahili kuwekwa vizuri. So ambassadors na vijana, tafadhali mnaweza kuja mapema. Hii group ya junior, hii group ya high school. Hii group ya high school tukutane hapa kesho saa 12:45. Hii group.
Ndio mwende muoge. So kuja hapa mapema sana. Tutaongozwa na Junior. Junior, make sure hawa watoto wote kuja hapa. Tukutane hapa Naiva. Tukutane hapa saa 12 na 45. Tutakuwa tumeamka na pamoja tufanye kazi. Otherwise, Mungu awabariki sana. So tusimame ili tumalize mkutano. Tunasema the grace of our Lord Jesus Christ,
and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Asante.